Uhali gani mtazamaji wa Big Talent TZ, I hope upo good kabisa. Tumekutana tena katika channel yako hii kuendelea kupeana maujanja, maujuzi pamoja na kufahamu new technologies. Na kwa upande mwingine siku ya leo tupo katika kuifahamu AI. Nadhani kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii kwa muda mrefu umekuwa ukiona picha ambazo zimekuwa zikitengenezwa na AI, lakini na wewe pia unatamani kutengeneza hizo picha ila haufahamu. Sasa katika video ya leo nataka nikupitishe njia moja baada ya nyingine jinsi gani unaweza kutengeneza picha za AI na ukawa na wewe umeji upgrade upo kidigitali zaidi. AI ni artificial intelligence au kwa Kiswahili akili mnemba. Ni programu ambayo inatengeneza vitu vyenye kufikirika na sio vyenye uhalisia. Na sio tu kwenye picha bali kwenye kila kitu ambacho kinatoka sasa hivi, huenda kwa asilimia kubwa kinatumia AI kwenye upande huo wa teknolojia. Sasa bila kupoteza muda, twende sasa kwenye jinsi gani unaweza ukatengeneza picha za AI. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kuwa nacho ni Gmail account katika hiyo simu yako. Endapo itatumwa verification code katika hiyo sehemu ambayo nitaenda kukuelekeza jinsi ya kutengeneza AI, basi ziingie katika hiyo email yako na uweze kuverify katika hiyo sehemu ambayo nitakuelekeza. Website pendwa ambayo wengi wamekuwa wakiitumia kutengeneza hizo picha za AI inaitwa Microsoft Bing. Unaweza ukaisearch katika Google search au katika Google Chrome au hata pia ukaenda Play Store ukadownload application ya Bing. Unaweza ukawa na app kabisa ili kurahisisha kuingia katika hiyo website. Au unaweza ukaingia katika website ambayo inaandikwa Microsoft Bing, andika Microsoft Bing au unaweza ukaandika bing.com. Katika ukurasa wa mwanzo ambao unaelezea Bing inahusu nini, utakuta pale zimeandikwa options ambazo zinasema image creator, search, Microsoft Translator, Microsoft Copilot, Maps, Webmaster Tools. Nenda sehemu iliyoandikwa image creator. Utakapobonyeza hapo itarodi kwa muda kiasi na moja kwa moja itakupeleka sasa kwenye application ambayo unayo katika hiyo simu yako, kama umeingia kupitia kuandika katika Google search. Na kama umeingia kupitia application basi moja kwa moja italimeni hapo na utapelekwa sehemu ambayo ni kwa ajili ya kucreate sasa hizo picha za AI au artificial intelligence. Na kama mimi ambayo tayari nina hii application na tayari nimeshajiunga kupitia hii Microsoft Bing na nina account tayari, unaweza ukaona hapo project zangu, na mara ya mwisho nilisearch hivi kama unaweza kuona, Young African Football Team player cries after Azam Football Team player wins in Mkapa Stadium Tanzania. Na kama unaweza kuona hizo ni artificial, sio reality. Kama unaweza kuona hizo sio jezi za timu ya Young, lakini imeleta hivyo kutokana na jinsi nilivyo search, na umeletwa hapo nadharia ya uwanja wa Mkapa Stadium. Sasa unaweza kujiuliza kama sijui English nawezaje na mimi kusearch na kupata hizo picha za AI, yani artificial intelligence. Usijali, nitakuelekeza namna ambayo unaweza ukaitumia, ukatumia Kiswahili chako na ukabadilisha maneno na yakaja katika English na ukapaste hapa kupata hizo picha za AI. Lakini kwanza kabisa twende katika hatua za jinsi ya kusign up na kupata akaunti ya Microsoft Bing ili kuingia katika hii site. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika hii website na umebonyeza sehemu ya image creator, itakuletea hivi, itakuhitaji sasa uingize email yako ili kuingia katika hii site. Kama hauna, utahitajika kubonyeza sehemu hii ambayo imeandikwa create one. Bonyeza hapo. Utaenda mbele, itakuletea sehemu ambayo itakuhitaji uingize email yako ambayo ipo katika simu kwa wakati huo ambayo unaitumia. Utaiandika hapo na then utabonyeza hapo next. Utaandika taarifa zako hapo, jina lako la kwanza, jina lako la pili, kisha uta next. Ukishaingia hapo utaacha country and region hivyo hivyo kama ni Tanzania. Shuka hapo chini, andika birth date, mwezi, tarehe na mwaka.
Baada ya kubonyeza next, utahitajika uingize verification codes ambazo zitatumwa katika email yako hiyo. Kwa hiyo unaweza ukashusha hapo panzia au unaweza ukatoka moja kwa moja ukaenda katika email yako ukapata hiyo message ambayo imetumwa kutoka katika Microsoft Bing na ukaingiza hapo sehemu ambayo inahitaji uingize verification code, kama mimi hapa ninavyoingiza verification code zangu, na baadaye nitabonyeza next ili kuconfirm hizi verification codes. Utapewa maswali ya kukuchallenge na kuconfirm kama wewe sio robot, maswali matano kama mimi hapa nimepewa maswali matano na utayajibu yote kwa usahihi. Kama hapo nimeulizwa onyesha uelekeo wa vidole vimeelekea wapi, kwa hiyo picha ya pili itaonyesha uelekeo wa hivyo vidole, basi weka hiyo nyumba uelekeo huo ambao vidole vimekaa. Kama ni kiatu, uelekeo huo ambao vidole vimekaa. Kwa hiyo ni swali rahisi kabisa, unaweza ukabonyeza hapo katika hivyo vialama vya mishale na baadaye utakuwa umeconfirm na utaendelea mbele. Na baadaye verification itakuwa complete successfully. Kwa hiyo utaingia moja kwa moja kwenye sehemu ya kucreate image. Futa huo ujumbe utakaokuta hapo, anza kuandika wa kwako. Na kama haujui sasa English, turudi sasa katika maelekezo sasa. Kama haujui English, utaenda katika Google account yako, nikimaanisha Google search. Andika Google Translate au andika Google Tafsiri, yote utakuwa unaletewa kitu hicho hicho kimoja. Andika Google Tafsiri, Google Tafsiri, kisha search. Kama unaweza kuona matokeo ya kwanza kabisa haya hapa, utayabonyeza hayo, utapelekwa moja kwa moja katika uwanja wa kutranslate sasa kutoka kwenye Kiswahili kwenda katika English. Andika hapo maneno yako. Maneno yangu ni haya hapa: mwanamuziki wa Kiafrika akiimba jukwaani, watu wakimshangilia. Nataka yaende kwa Kiingereza sasa. Nitabonyeza hapo ili kuendelea kuibadilisha kutoka katika Kiswahili kwenda katika Kiingereza. Bonyeza hii sehemu ya mshale hapo. Kama unaweza kuona hapa, hii ndio tafsiri ya hayo maneno yako ambayo unayataka kuyatumia katika kwenda kule kwenye kutengeneza picha. Unaweza nikakopi kwa njia hii, kisha utatoka hapo sasa, utaenda katika ile sehemu sasa ya kutengeneza ile picha za AI, kisha paste yale maneno yako sasa katika eneo hili hapa la sehemu ya kuandika. Kama unavyoweza kuona hapo tumepaste maneno yetu, na utakuja sehemu ya kucreate, utabonyeza hapo create. Na ukitaka kudownload hii picha unaishikilia, unaihold, unakuja sehemu ya download image, unabonyeza hapo. Picha yako inakuwa tayari umesha download na imeingia katika faili lako la simu.
Yes, fanya hivi kwa kila picha ambayo unahitaji kuitengeneza kwa mfumo wa AI na utakuwa unapata kila picha ambayo unaitaka wewe. Yes, ni maelekezo ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent TZ kwa siku ya leo, na nadhani utakuwa umeenjoy na umefurahia hii video. Basi usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya, na kama ni mtembeleaji wa muda wote, basi endelea kufuatilia kila video inayotoka hapa katika mtandao wako huu au channel yako hii ya Big Talent TZ. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kunifuatilia. See you next time.